Makaa.
Na kuona babies nini?
Yeah.
Mtoto kwa wapi?
Mtoto kalala mzee.
Aha, baba mwanangu sana kuja kupiga vyupa.
Ya mtoto kalala na yeye mwenyewe amesema hapendi kutoka mida ya usiku, so tunatoka wenyewe tu ya.
Mambo vipi?
Ah.
Umeamua kumfungia mtoto kabisa. Umemwachia nani mtoto nyumbani?
Amna, kuna vitu vinatokea kama hivi, so unabidi umwache nyumbani.
Eh bwana Rayvany, hebu tuongelee kuhusiana na project zako kidogo mzee. Mzee umekuwa ni mtu wa kimataifa sana mwanangu, unaruka chupa sana.
Ya nashukuru Mungu.
Eh.
Ya nashukuru Mungu, mafans wana support. Kazi nzuri zinafanyika ya.
Umepiga show nyingi sana of course, na sijajua ratiba yako sasa hivi inahamia wapi.
Ya nafikiri ratiba tu tutatoa tu.
Yeah.
Tutatoa kadi siku zinavyozidi kutoka, tutatoa ratiba.
Okay, tukiachana na mambo ya music ya tuije kwenye mahusiano yako na shemeji yetu. Mmekuwa kwenye mahusiano kwa muda mpaka umepata mtoto, labda tutegemee chochote kuhusiana na ndoa?
Ya Mungu akijalia tutafanya.
Lini?
Soon.
Kama kaa?
Sana kabisa.
Bwana umeharibu hali ya hewa Tanga nasikia.
Bana, nashukuru sana bana. Yeah.
Mlikuwa na Mbosso?
Hapana, nilikuwa mwenyewe, nilikuwa na romjones tu bana. Yeah man.
Okay, mwanangu umetoa ngoma Jibebe.
Yeah.
Imepokelewa vizuri sana mtaani.
Yeah.
Unahisi siri nini mwanangu afanikiwa mpaka sasa?
Mimi nafikiri wimbo tu kuwa mzuri. Unajua wimbo ukiwa mzuri mashabiki sio wanafiki, wana support. Kwa hiyo wimbo ni mzuri, namshukuru Mwenyezi Mungu umepokelewa vizuri na tunawashukuru kiukweli, bila support yao usingefika hapa ambapo umefika. Vitu vikubwa vingi WCB tumekuwa watu wa surprise siku zote, kwa hiyo watu wategemee vitu vikubwa sana siku zote. Waendelee kutufuatilia kwenye mitandao, kila kitu kitakuwa sawa. Yeah.
Okay, kuna issue ambayo imejitokeza Lavalava hii ya msichana mmoja ambaye ameibuka anakuongelea shit sana mtandaoni kwamba umempa mimba nini alafu kamkimbia mwanangu, hii inakuwaje?
Mimi nafikiri nimekuja hapa kuzungumzia mambo ya party na vitu kama hivyo. Siko tayari kuzungumzia mambo ya huyo msichana. Yeah.
Lakini issue ambayo inakuhusu pia ndio maana unaongea na sisi.
Hainihusu, hainihusu, hainihusu kabisa.